Usichokijua ni kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya kujali na kujipendekeza. Wengi wanashindwa kutofautisha na kujikuta wanajipendekeza sana wakidhani wanajali, na matokeo yake wanashindwa kusema hapana kwenye kila kitu. Huu ni ugonjwa mkubwa sana unaoua kujiamini na ujasiri kwa watu wengi. Kadri unavyozidi kujipendekeza na kuwepo, inaua uwezo wako wa ndani wa kujiamini na kwenda mbele za watu. Kwenye video hii na share na wewe dalili 13 ambazo kama uko nazo basi una shida kubwa ya kujipendekeza na unatakiwa kudili nazo perpendicular ili kuweza kukaa kwenye mstari. Bila kupoteza muda, twende tukazicheki. Dalili ya kwanza ni kuvunja ratiba zako na kwenda kufanya mambo ya watu wengine pasipo kujali nini unapoteza kwenye maisha yako, sababu moja ya kitu ambacho kila binadamu anatakiwa kuwa nacho ni kuweza kuwa na vipaumbele, na mambo yako ya msingi ndiyo mambo ambayo unatakiwa kuzingatia. Kwa mfano, kila siku inapoanza, especially Jumatatu mpaka Ijumaa, huwa ninakuwa na muda wangu wa asubuhi mpaka mchana ambapo nafanya mambo yangu ambayo yote ni serious. Wakati mwingine simu inakuwa silent ama imezimwa kabisa, kwa sababu ni muda wa kufanya vitu ambavyo vinapushi mbele maendeleo yetu ya taasisi, lakini pia maendeleo binafsi. Sasa ni lazima uwe na muda wako ambao unatengeneza vitu vyako vya msingi. Sio mtu tu akikwambia jambo umerukia, mtu akikwambia jambo umerukia. Ukishindwa kufocus na ratiba zako, mtu tu anaweza kuingia ratiba yako kizembe kizembe. Ni dalili ya kujipendekeza. Dalili ya pili, ukimkatalia mtu unaona kama umekosea sana, hata kama ulikuwa huna namna. Sasa mtu amekuomba msaada na ulikuwa huna namna, mtu amekuomba labda uende ukamsaidia kufanya shughuli fulani, na kweli ulikuwa umebanana, una ratiba za kazi zimekusonga, kwa nini unajisikia vibaya? Hiyo ni dalili ya kutokujiamini, ni dalili ya kuwa na ile kasumba ya kujipendekeza. Kama huna muda, kama umebanwa na jambo, kuwa huru kumwambia mtu kwamba ningependa kufanya hivyo, lakini kuna hiki na hiki na hiki, itakuwa ngumu pengine wakati mwingine. Kama huwezi kufanya hivi, manake una hiyo kasumba na unatakiwa kuifanyia kazi. Unahitaji kuongeza uwezo wako wa kujiamini na kuweza kuwasiliana na watu vizuri pasipo kuona kama hautendi haki. Jambo la tatu, ukimkosea mtu unaomba msamaha mara mia mia. Yaani umekosea kidogo utaomba msamaha asubuhi, mchana na jioni. Hii ni dalili ya kujipendekeza. Unapokuwa kwenye maisha ni muhimu kuweza kuangalia unapokosea. Ukiomba msamaha basi imeisha. Hiyo kuonyesha umekosea sijui huko ni kujipendekeza. Tizama sana hivi vitu na uweze kuifanyia kazi. Jambo la nne ni kukubali kila kitu unachokisikia hata kama ukiamini. Mambo ya mob psychology. Mtu amesema hiki umerukia. Kwa sababu tu mtu unamheshimu, unafanya kitu bila kutumia fikra zako. Hiyo ni dalili ya kujipendekeza. Mtu makini ni yule ambaye anachakata kila kitu bila kujali kimesemwa nani, kwa sababu huo ndio utu. Lakini kama kikisemwa kitu tu kwenye grupu usharukia, ukisema hivi usharukia, huko ni kujipendekeza, na dalili hii sio nzuri kwenye maisha yako. Dalili ya tano ni kutarajia mambo mengi na makubwa sana kutoka kwa watu, kama vile wewe ambavyo huwa unajipendekeza watu. Kwa hiyo nadhani na wao watajipendekeza kwako. Kwa hiyo wakishindwa kujipendekeza ama wakishindwa kufanya kama ambavyo wewe unafanya, unaona kama sio haki. Kumbe kila binadamu ana maisha yake na kila mtu anatakiwa kufocus na maisha yake, kwa sababu kuwa na matarajio makubwa kwenye maisha ni moja ya dalili ya kukuonyesha kwamba una kasumba ya kuwa unajipendekeza pendekeza, kwa sababu binadamu kila mtu ana maisha yake. The more unavyokuwa na matarajio na maisha ya watu wengine, ndivyo hivyo inavyokuumiza na kuonyesha kwamba haujitoshelezi, kwa sababu ni muhimu sana kujua mipaka na kujua kwamba binadamu ni mtu anaweza kubadilika wakati wote. Sasa kwa nini uwe na matarajio makubwa? Yaani kwa sababu wewe wakikwambia kitu unafanya, wakikuelekeza hiki umo, sasa na wewe unakuwa nayo matarajio. Hiyo ni dalili ya kujipendekeza na kuwa katika mtu ambaye kuzingatii mambo kutoka ndani ya moyo wako. Dalili ya sita, watu wanakutumia vibaya kwa sababu wamejua wewe ni dhaifu na wakisema huwezi kutoa nje. Hiki ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi ambao wanalalia kujipendekeza na wasumbua sana. Watu watakutumia vibaya sana. Ndio maana ukiwa na jambo lako ukiwaita hawaji, wakiwa na majambo yao wakikuita unaacha vitu vyako vyote unaenda kushow up kwenye vitu vyao. Hii ni dalili ya kujipendekeza na unatakiwa kuitizama sana kuweza kubadilisha namna ambavyo unaendana na maisha na namna ambavyo una act, kwa sababu maisha yako ni ya msingi zaidi kuliko jambo lolote kwenye maisha. Na kitu cha saba ni kupenda kuwa na majibu yote. Unataka kuwa perfect kwenye kila kitu, kila kitu ambacho unataka kukifanya, kila kitu ambacho unataka kuambiwa, unataka uwe very perfect kwenye hilo jambo. Nikuambie tu kwamba hii ni dalili ya kuonyesha kuna kanamna fulani hivi kuwa na kasumba ya kujipendekeza, kwa sababu unavyokuwa unaonyesha kila kitu lazima kiwe perfect, kila kitu lazima kikamilike inavyotakiwa, ni kutaka kuwafurahisha watu zaidi kuliko wewe mwenyewe. Siku hizi kwenye maisha huwa na kasumba moja na kwa utaratibu kamoja ambako nimejiwekea ili nisaidie kitu kwa nje, lazima niangalie, je, wanaonizunguka nimewasaidia hivi vitu? Sio unajikuta unamsaidia mtu wa mbali na mtu wa karibu umeshindwa kumsaidia. Kwa hiyo utagundua kwenye maisha wakati mwingine huwa tunafanya vitu kwa hisia tu. Nikupe mfano, mnaweza kuwa kwenye magrupu ya shuleni, magrupu ya kwenye mtaani huko, ukaanzisha tu mchango, labda kuna mtu fulani anaumwa, wewe kuna mshikaji wako karibu anaumwa umeshindwa kumchangia, kuna ndugu yako anaumwa umeshindwa kutoa fedha kumsupport, lakini kwa sababu kuna mchango kwenye grupu unaona aibu anajikuta umeenda kutoa mchango na mtu wako karibu hujamfanyia hivyo. Huko ni kujipendekeza, ni vitu ambavyo ni dalili mbaya na ambazo lazima uzibadilishe. Namba 8, self care kwako sio kipaumbele, na ni kipaumbele kwako ni maisha ya watu wengine. Aka ni kadalili kabaya, na unaona watu wengi wanaika kasumba. Mambo yako sio ya muhimu, yaani unaahirisha mambo yako kirahisi rahisi tu kwa ajili ya vitu vya watu wengine ambavyo pengine vingeweza kusubiri ama vingeweza kuendelea pasipo kuwa na wewe ndani yake. Najua binadamu wengi tunashindwa kuelewa kwamba dunia hii itaendelea miaka nenda rudi hata wewe usipokuwepo. Kwa hiyo wewe kuto kuonekana kwenye sherehe ya mtu, kwenye shughuli ya mtu, doesn't make any difference. Kwa hiyo kama mambo yako hayakuruhusu kuweza kufanya hivyo, zingatia kile ambacho unaweza kufanya. Na tunapozungumzia self care, jipende wewe, jiweke mbele kwanza, afya yako, mambo yako, kusudi lako, malengo yako, ndio vitu ambavyo vinatakiwa viwe vya msingi na vitu vingine vya nje ndio viwe vinafata baadaye. Namba 9, ni rahisi sana kufata mkumbo, mob psychology, kupelekwa pelekwa tu na watu. Mitandaoni huko propaganda zinakuja umo huku huko. Ni rahisi sana kuingia kwenye mikumbo unapokuwa ni mtu wa kujipendekeza pendekeza, kwa sababu unahisi pengine kwa kufanya hivyo watu wataona wewe ni mtu mzuri ama watakuona wewe ni sehemu ya timu. Huko ni kujipendekeza tu. Mimi nakwambia ukweli, ni kujipendekeza, na unahitaji tiba, unahitaji kuweza kubadilika. Namba 10, ni rahisi sana kukata tamaa na haujiongezi na kuangalia nyuma ya pazia. Ni rahisi sana kuweza kukata tamaa kwa sababu umekaa kujipendekeza pendekeza hivi, na unapokuwa kwenye jambo lako, kwa sababu watu wa kujipendekeza huwa hawawezi kufanya vitu kwa muda mrefu, hawawezi kufanya vitu vyao kwa kina, kwa sababu wanaangalia angalia wengine wanafanya nini na nini. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kufanya vitu kwa muda mrefu. Unaweza kujikuta unakatakata tamaa sana. Aka kadalika watakatamani kanatoka kwenye huu kasumba wa kuto kuangalia sana mambo yako kama ni vitu vya msingi na kuweza kuangalia vitu vya watu wengine. Dalili ya 11, watu wanakuchukulia poa sana. Hapo ulipo unaweza kusimamisha video hii kidogo, hebu angalia watu wanakuchukuliaje, serious ama wanakuchukulia poa? Kama watu wanakuchukulia poa ni kwa sababu unajipendekeza sana. Anza kuzingatia mambo yako, anza kushika adabu yako na kuweza kushika kusudi lako, shika malengo yako, shika biashara zako, vile vitu ambavyo vinakuletea pesa, vile vitu ambavyo vinakutengenezea maisha, hebu vipe kipaumbele zaidi kuliko vitu vingine. Hiyo itakuthaminisha zaidi kwenye kuchukuliwa poa, hata kwenye mahusiano hivyo hivyo. Kama wewe ni mwanamume unatazama video hii, kama mwanamke anakuchukulia poa ni kwa sababu umempa kipaumbele zaidi kuliko malengo yako, kuliko biashara zako, kuliko focus na maisha yako. Mwanamke atakutizama sana na kukuheshimu sana pale ambapo ataona wewe uko focused 100% na michongo yako na sio maisha yake, atakuheshimu sana. Lakini akigundua wewe una focus zaidi na yeye kuliko mambo yako, kuna rangi utaacha kuona. Watu tunasema sim wote duniani, vumbi ndio kitu pekee ambacho wataona daima. Namba 12, unatoa sana kuliko kawaida. Nimeshatoa mfano huku nyuma wa hii michango.
Unapenda sana kuwa kwenye kusaidia wengine hata kama kwako mambo hayako vizuri. Yaani unaenda kuzima moto kwenye nyumba ya jirani, kwako kunaungua. Unaona kabisa hauna uhakika wa kula kwa wiki hii, lakini unapambana tu kuchangia ile harusi. Yaani wakati mwingine maisha hayo yanafurahisha sana. Unaangalia vitu vya nje yani kama kipaumbele kuliko maisha yako. Ni moja ya kitu ambacho kasumba ambayo inasumbua sana jamii. Hebu kila ukitaka kuchangia kitu jiulize, mama yako yuko comfortable na maisha, baba yako yuko comfortable na maisha, washikaji zako wa karibu ambao wanakusaidia wapo comfortable na maisha, wadogo zako, ndugu zako wako comfortable na maisha, ama wewe upo tu kutoa kuchangia watu wengine. Lakini je, msingi wako uko vizuri? Wewe lazima ujiulize. Sasa watu wanakuta mtu yani ukisikia tu mchango, kwa sababu kwenye group unaona aibu kwamba utanionaje sasa nisipotoa, kwamba da utaniona hivi jamaa baili ama jamaa au jamaa ameishiwa amefulia. Huko ni kujipendekeza. Angalia kwanza nyumbani, angalia kwanza ndani, wewe umejikamilisha, alafu ndio uweze kusaidia wengine. Hapo ni kadhalika kujipendekeza, kaangalie vizuri. Namba 13, unajieleza sana. Yaani ikitokea kitu unajieleza sana, unajielezea sana. My friend, tengeneza uwezo wa kujiamini. Alafu kwenye maisha ukiwa unafanya kitu ambacho ni sahihi, kitu ambacho unaamini 100% uko sawa, huna baya na mtu, yani ni kujielezea sana. Ndio maana sasa hivi tunatengeneza taifa la vijana wa hovyo, tunatengeneza taifa la wanaume wa hovyo. Wanakuwa kwenye mahusiano wanajieleza sana. Unakuta mtu anapiga simu ma screenshot kama 200, unajieleza si nilikuwa wapi, angalia hata location unamtu. Acha kujielezea, hapo ndio kadalili ka kujipendekeza. Tunatengeneza jamii ya watu ambao hawajiamini, hawana ujasiri na mambo. To be a strong person unatakiwa kujiamini na kuwa na confidence ya kitu ambacho unafanya. Na ukitaka kujifunza namna ya kujiamini, kwenye video hii tumekuwekea link ya video ambayo itakusaidia kuweza kujenga uwezo wako na confidence ili uweze kuwa mtu bora zaidi. Ciao.